Haipigi hodi,
Amu ng'olyondonenyi kobot kibondenyi mabire hodi.
haiangalii masomo
Ak merote mbo masomo chi.
na haiangalii ukabila, haiangalii kabila.
Ako merote kole chonono chi.
Na huwa naambia wajane kama kuna watu wanafaa kuchukia ukabila ni wajane,
Ako amwa rokonyo ale nemi biik chong'ore kisas ng'alechu bo kesaskei ndakele chone kot nyi ku chepyosok chemakitinye boy.
kwa sababu hakuna mjane wa kabila fulani. Mjane ni mjane.
Amu mami chi nyole mjane nyochone kot akar. Kerkei biik kotugul kusoro.
Na ni safari hii ya ujane nikiwa msichana mdogo ilifanya nikafikiria, je, nani hutetea kina mama wajane?
Majina naitwa Betty Akuria from Cheptulel location, border ya Marakwet na Pokot. Kweli mambo ya vita huku kwetu Cheptulel imetulemea sana. Sisi hatulali kwa maboma usiku, tunalala kwa mashimo na watoto wachanga. Hata hao watoto wameshikwa na pneumonia sababu ya hii vita. Na chenye ilichangia hii vita ya kwetu ni viongozi wa upande zote mbili. Sasa hata mimi nikisimama hivi, mimi ni mjane, mzee yangu aliuawa na bandits wa Marakwet tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu. Kati hiyo Jumamosi walienda Lomut kwa biashara ya kununua mbuzi. Jioni saa 12 wakakuja kufika barabara katikati ya Polo na Chesegon, wakauawa wakiwa kwa bodaboda.
Mambo ya ukeketaji, na mimi nasema surely hata mwaka 10 ijaisha nilipotoka uongozini, tumerudia ng'ale mutat na tulikuwa tumesema keta ng'ale mutat oyo keta ombo korenyo. Si tulikuwa tumesema tunawacha hiyo Marakwet na Pokot. Na ingine sasa ni kusema wanawake wahusishwe kwa meza moja, saa ile wanaongea maneno ya security ya amani. Ndio ukiona hapa hii karatasi hapo imeandikwa Advancement for United Nations Security Council 1325, yani wanawake wahusishwe. Saa ile nimefika ofisi yake na nikaona hiyo maandishi, nikamwambia CS, mali mimi ninatoka, woi woi woi, wajane ndio hiyo mingi, mambo ya ukosefu wa salama ndio hiyo. Tafadhali basi nirudi huko nione vile wamama wataweza kukaa meza mahali mambo ya usalama inakuwa discussed. Ndio nikachagua nikasema nikichukua hii miradi ya wajane ambayo yeye ametuanzishia na kutuambia tutekeleze, tusanye wamama wafaidike, wapate empowerment. Nikasema tutaongeza na hii mambo ya insecurity. Ndio nimeitana wajane ambaye mabwana zao wamekufia mguu ya ng'ombe, sababu nyinyi ndio mnajua mahali kiatu inafika, mnajua wazee walikufa kwa sababu ya risasi. Msimame kama mimi mkiitisha mambo ya amani. Hakuna haja mniite tu ya kalia peke yangu. Ningependa tuitwe hiyo zinapa kalia. Nikiwa pamoja na nyinyi tuitwe wamama wa amani. Naomba nyinyi wamama wajane mkisimama, pangusa hiyo machozi. Hatutakuzuia, endelea, lakini uliza mnataka ngapi wakuwe wajane? Hii wanaume ya Kerio Basin wanataka wajane wangapi ndio itoshe? Surely ndio niko naomba nyinyi muwe mnasimama na kuongea. Mupatiwe nafasi kwa barasa yeyote, sababu hiyo wizara ya jinsia nafasi ni ya kila mtu, lakini kwa mambo ya amani tukue mstari ya mbele, sababu serikali yetu imeweka sahihi. Kwa hiyo kusema 1325, 1325, wanawake wakue mstari ya mbele kwa mambo ya amani, aswa sisi.
Sasa ningependa kuomba serikali Wakuje tu watuletee amani, waunganishe hao majambazi, wachukuliwe kwa sheria ya mikono ya hiyo sheria walitunga, ndio sisi tupate amani. Juu sisi kama wajane tumehangaika na tumewachia watoto wadogo, tumehangaika sana, hatuna la kufanya. Sasa tunaomba usaidizi kutoka kwenu serikali.
Kina mama, wakati tulikuwa tunafanya kazi bungeni na Mama Chebii, mlikaa miaka 5 hii sehemu bila kupigana. Na mimi namwambia Mama Chebii, inastahili urudi mbunge ili ukuje ufanye hii kazi vizuri zaidi. Ili swala hili la kupigana na sijui mwapigania nini, wajua kule Nairobi hakuna mtu anaweza elewa mpaka ufike hapa ndio uelewe hii vita ni vita ya nini. Na ni nyinyi kina mama mtamaliza vita. Na mimi niombe kina mama, usikubali hata kidogo kukaribisha mtu yoyote ana bunduki kwako na wewe ni mjane. Usikuwe ule mtu unamuweka. Kumbuka mzee wako ako wapi? Anafikiriaje? Ama unaona tu alikufa alienda. Hata watoto wakiona wanaanza kuwazua. Wanashinda sasa tena mama ameleta ule aliyemaliza baba yetu. Kwa hivyo wewe mama ndio jemedari namba 1 kuhakikisha serikali imechukua bunduki, kuhakikisha mtu yoyote mhalifu anatolewa, anaambiwa wewe ni mhalifu. Unaambia chief, mnasaidiana na chief. Na sisi tungependa kuomba sana jamii hizi zote. Mimi najua mila ni lazima muheshimu, lakini sisi wote tunaenda kanisani, sivyo? Sasa kama unashika Biblia, hii mila ingine umeishika ya nini? Tunafaa kuomba wazee wetu tuwaambie kama kweli tumekuwa Wakristo, tuko kanisani, kuna mila zingine sasa tunafaa kufanya nini? Kuachana nayo. Kwa sababu tunaweza kuja hapa tuwaelezee, tu create awareness. Hii mila ni mbaya na hii ingine ni mzuri. Lakini tunapoondoka mnarudia pale pa. Sasa mimi nawaomba mila mbili tu. Either wewe unapenda mila za kijamii za Kiafrika, ama wewe umeshika Biblia kuwa Mkristo, mshukuru Mwenyezi Mungu, wacha Mwenyezi Mungu awe ndio anakusimamia kwa maisha yako, maisha ya watoto wako. Kwa hivyo hizi mila zingine lazima uweke kando. Nimeona wasichana wetu wadogo hawa. Sababu gani nasema mama huyu arudi? Sababu mimi najua ataleta hata vocational training, hawa warudi shule hata kama ni gumbaro. Mheshimiwa Chebii, lazima turudishe gumbaro hapa. Na turudishe gumbaro kwa maana hamukusoma. Tunarudisha gumbaro ndio huyu aweze kufanya mtihani na pengine ataenda form 1 ama atamalizia shule yake. Kwa hivyo hata wewe unaweza soma na ufanye mtihani na uendelee na maisha. Tuko pamoja hapo? Maana masomo ndio inabadili akili kidogo. So lazima tuempower nyinyi ili muweze kujitoa kwa hiyo shida. Tuko pamoja hapo? Yetu us is to empower you. Tuwapatie ile tools ya kuhakikisha mumeenda, mumedumisha amani.
Hata Biblia inatuambia Mungu anabariki kazi ya mikono yetu, na kazi tukasema lazima tusaidiane ili tuone jinsi ya kila mtu anaweza pata chakula, anaweza pata ajira kwa ile pali tuko. Kwa hivyo kila kitu ambacho tumekuwa tukifanya ni kwanza kuangazia, kuambia mtu ya kuwa ile kitu unahitaji, Mungu hakukosea wewe mwenyewe kuzaliwa Marakwet, wewe kuzaliwa Pokot na mwingine kuzaliwa Turkana. Sisi wote ni watoto wa Mungu, sisi wote ni mandugu na madada, na ile sehemu tuko sisi wote tumepewa jukumu kwanza ya kuboresha mazingira yetu, kuboresha maisha yetu sisi wenyewe, lakini pia tukue wale agent, wale watu ambao wanaweza tumika. Ukiona kuna pali kuna hitilafu, kuna shida pali, wewe uko na uwezo wa kubadilisha hiyo sehemu.
Mzee yangu aliuawa kwa shamba, alikuwa anaenda tu kilima, alikuwa KPR, kaweka bunduki chini, kaanza kilima, ndio hiyo risasi kwa mgongo, pop chini. Sasa mimi kabaki na watoto, hata saa hii nabaki na watoto. Sisi kama wajane, amekataa nini Tunakataa vita. Sisi tunataka amani. Sisi tunataka amani.
Mimi sina mzee, mimi ni mjane, lakini kuna mama mmoja hapa rafiki yangu, na mama mmoja rafiki yangu ndio huyu. Hii mama ako na mali yangu, ameoa mtoto yangu na ni rafiki yangu. Nimesahau hii yote yenye yeye alifanya, hata yeye amesahau yenye mtoto yake alifanyia mimi. Alileta watoto yake yote vile tulipata amani, akaleta mbele yangu, hata mwenye aliua mtoto yangu huyo mwenye aliua mtoto yangu akaleta simu akiwa amerekodi hiyo kijana yangu, akiwa ameimba ile wimbo, alichukua mali yangu. Lakini mtoto yangu mwingine amesoma, alineta, alikuwa aliona hiyo simu akataka kutupa, akasema hakuna tupe. Haya yote ni ya Mungu. Niko Kacheliba, hata juzi nilienda hapo mpaka Kacheliba, hata watu wanasema, "Oh, unatembea kwa Pokoti uko ni nani?" Nikasema natembea na Mungu.